Bado Wakenya tuko kwa mahadaki. Tuko mahadakini. Kwanza unajua mimi nilipigwa tear gas. Nikapigwa tear gas tukisema hali ya maisha imeenda juu zaidi. Na sijui kama walisikiliza. Pengine wengine watapigwa tear gas, sio mimi. Inaonekana itakuwa raia sasa. Because vile ambavyo wanaendelea hawa jamaa, sijui kama anaishi nchi nyingine ama ni nchi ya Kenya. Nawashukuru wabunge wetu kwa msimamo waliochukua, na hiyo ndio hali ya upinzani. Nakumbuka aliye mamlakani Rais William Ruto akisema anataka strong opposition. Ameanza kunusia nusia hiyo strong opposition. Vile mmepinga hatua hii ya kupandisha ushuru, vile vyoendelea wana Kenya kwisha hawa, Kenya kwisha ama Kenya kwanza. Kenya kwanza hawa wanataka kumaliza nchi kwa ushuru. Yaani hata hewa ambayo tunapumua wakiendelea namna hii, tuende tuanza kutolewa ushuru wa kupumua hewa. Tunakataa mambo haya na tunakataa kwa roho safi, ili tujali maslahi ya Wakenya ambao wamedhulumika kikamilifu na hali duni ya maisha. Sasa nikiuliza, pakiti moja ya unga 2 kg ya njogoo ama unga ni pesa ngapi hapa? Nataka nijue, kuna mmoja amenunua. Pengine huku kwenu ni shilingi 100. Ni ngapi? 250. Nakumbuka Labor Day tukiambiwa bei ya unga itakuwa 150. Nakumbuka hiyo. Sasa angalieni hapa. Sasa itakuwaje wakipitisha kwa nguvu vile ambavyo wamefanya mambo haya ya ushuru, wapitishe hata bei ya mafuta izidi kwenda juu, na kila ongezapo shilingi moja ushuru kwa mafuta ya fuel, kama ni diesel ama petrol kwa mfano, kwa jumla maisha pia hiyo ina, because magari yote yanayosafirisha wananchi pia wanaongeza nauli yao. Kwa hivyo hiyo peke yake imebaki 100% increment. Tunaishi nchi moja na tuna nchi nyingine ila tu Kenya hii.
Hii serikali ya Kenya Kwanza iliomba nafasi, ilituelezea kwamba inaenda kujali mama mboga, inaenda kujali bodaboda, inaenda kujali yule mfanyakazi wa chini. Sasa eti yule hata ile shilingi yako 300 unaenda kupata pale Twiga, bei ya umeme imepanda, bei ya mafuta itapanda, bei ya chakula itapanda, kila kitu kinaenda kupanda. Sasa hebu niwaulize watu wangu wa Mandakini, hiyo serikali kweli ni ya bottom up kweli? Hiyo serikali ni ya mahustlers kweli? Ni ya mahustlers kweli? Na ndio maana mimi nimesema Mheshimiwa Kalonzo hivi, safari hii ni lazima Mheshimiwa Kalonzo Musyoka awe kwa debe.
Maliza His Excellency, jana tumekuwa na budget kule bunge, na juzi tumekuwa na kupiga kura mambo ya mswada ambao unaitwa Finance Bill. Mimi naketi katika kamati ya bajeti kule bungeni. Tumeangazia sana masuala haya ya bajeti na mambo haya ya Finance Bill. Wakati tumekuwa tukizungumza katika kamati zile za bunge, tumekuwa tukisikiza wananchi vile wanavyosema. Vilio vya wananchi ni kwamba gharama ya maisha imeenda juu. Sasa katika kamati ile ya finance na pamoja na ya budget, wale walioleta maombi kusema kwamba mswada huu ufutuliwe mbali, asilimia 90 ya wale walioleta maombi kule kuja physically kuongea na wale walioandika memorandums, 90% walisema mswada huu ni mbaya, utagandamiza mwananchi wa Kenya. Lakini juzi mliona watu walipiga ndio bila kujali vile mwananchi anasema.
Wachache ambao tulikuwa pale 81 sisi wanaazimio tukaupinga vikali sana, lakini kwa sababu wanasema they have the numbers wakapitisha mswada ule. Jana waziri akakuja bunge kusoma bajeti. Bajeti ile ni kubwa mno, ambayo tunajua kwa nini tuongeze pesa kwa maofisi, ofisi ya rais, ofisi ya naibu wake, ofisi ya prime minister, tunaongeza pesa na wananchi wanalalamika. Sisi wanaazimio tukatoka sote tukisema kwamba hatutaketi kusikiliza bajeti ambayo inadhulumu ama inaumiza mwananchi.
Mimi nataka pia kushukuru Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ambaye ni party leader wetu wa Wiper, na sisi tutamwombea kwa bidii sana akuwe rais wa Kenya. Kwa sababu gani? Mimi niliyoko hapa na Mheshimiwa Bwire tumeongea tukasema ikiwezekana ufungue foundation. Ukiweza kuita Bwire Foundation itakuwa mzuri, ndio uelimishe wanafunzi. Mimi nimeelimishwa na Kalonzo Musyoka Foundation, ndio imenielimisha. Nikasoma high school yote, sikufukuzwa school fees. Nikaenda university nikamaliza, nikaenda mpaka nimefanya masters. Mimi ni wakili na nimeweza kuwa speaker wa bunge ya Kitui. Kwa hivyo nataka kuambia kwamba tukishikilia elimu vizuri na tuweze kuelimisha watoto vizuri, niko na imani kwamba their dreams will be valid. Kwa
Heshimu sana kwa sababu ya muda. Makofi. Naomba kwa heshima party leader Mheshimiwa Bwire, Mheshimiwa Mwashako, mwalimu mkuu, wale wengine naomba party leader, wapi makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri. Mheshimiwa Bwire umeachwa baba, twende kazi Mheshimiwa Bwire. Mheshimiwa Bwire kwako, kazi kwako, kazi kwako. Mheshimiwa Bwire ili pia tafadhali pia waje. Tafadhali mko wapi? Wazazi wa vijana hapa.
Ufanisi huo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you, Bwana Nespori. Thank you. But before I speak, it is important for Mr. Nyange to speak on behalf of the
Lakini bwana, kabla sijazungumza mambo ya results, kupata matokeo mara kwanza nikaweza our first mini score ya hii shule kabisa, nikawaambia wakawa wanacheka, maana sababu imekuwa ni shida. Lakini nataka na bwana Bwire, hawa watoto umeona hapa wa Mandakini wameko wengi. Kana mwangalia, kuna kuangalia, I've just been checking your biography. Lakini
Juu tungekuwa na kumuuliza, angetuuliza mbona tunamuuliza. But tulipata kiongozi tajika on a mission where the weapon is education.
Timothy, tafadhali. Kwa haraka haraka tafadhali Timothy fika.
Naomba tu tafadhali tuweze kusimama ili tuweze.